Nimekubali unampenda. Sasa hapo saluti.
Wewe mtoka bana. Vipi mbona kama vile mna akili za kitoto? Mambo yenu ya kitoto toto muda wote. Aya, umekaa kwenye mvua yani nini ile siku mmekaa pale mnaongea mambo ya kijinga, leo tena mmekuja na mambo tena ya kijinga ya nini? Ndio nini sasa ambacho mmekaa mnakifanya jamani?
Wewe si kwa sababu hujapenda wewe. Mwenzangu kakupenda. Na hapa hii ni trailer. Wewe kubali uolewe naye afu utaona.
Sasa masuala ya kunipenda mimi na masuala ya yeye kukaa kwenye mvua yanahusiana vipi?
Upendo bwana. Ni upendo, ni upendo. We naye njoo basi. Njoo tena. Njoo basi mwana. Toka kwenye mvua basi na we naye, we taka sifa hivyo hivyo. Kuna ngiri. Shauri yako.
Hivi, kwani nyie shida yenu ni nini haswa? Yaani mnataka nini?
Tunaomba tuongee na mkubwa basi. We kama
Sasa kama ni hivyo si mnasema tu njoo tuendeni ndani. Ingieni ndani.
Eh?
Karibuni.
Ah. Huyo anatafuta sifa mbele ya mademu, njoo bwana. Huyo ni chaguo lako. Tin, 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 tin. Huyo ni chaguo. Ye Mungu wangu leo usipoua.
Njoo mara moja. Njoo mara moja. Hivi mwenzako ana akili kweli? Mtu amekaa kwenye mvua huko karibia sijui dakika ngapi.
Kwa nini?
Aya, nawakaribisha ndani, anakaa kwenye kochi. Ni heshima kweli? Na akiwa ameloa.
Kakosea. Kakosea kwa kweli.
Amekosea na wewe umekaa unamwangalia mwenzako alivyokaa kwenye kochi. Wewe umeshindwa kumwambia pale?
Ah, see. Nimepitiwa. Ah, samehe 7 mara 70. Hamna shida.
Nenda akamwambia atoke pale, akae chini.
Kwa nini?
Nakuja nimemaliza.
Kwa nini? Umesikia? Na umesikia, njoo. Njoo kwanza. Njoo.
Ehe.
Usipende kusema watu hivyo. Na kufundisha hii kama ulikuwa huijui, mimi kama mshenga. Usipende kuwasema watu wenye nia ya kukuoa wewe. Jambo la ndoa si swala ambalo tunaweza tukalichukulia kama watu wanavyokuvutaga wanakupeleka ghetto. Yule anakupeleka kwao, mzazi wao anakuona na wewe wako wanamuona. Ina maana hana haja na umeona kabisa alivyojitolea. Pale ametaka aonyeshe trailer ya upendo na introduction kwamba yeye anakupenda kiasi gani. Nadhani utakuwa umenielewa.
Hivi mnajua mpaka mmeingia ndani mimi nimewaheshimu sana. Na mpaka tulia kwanza.
Na sisi tumekuheshimu pia. Wewe umetoka hapo nje na hapa ndani. Sisi tuliotoka huko mpaka tunakuja hapa, nani anaweza kusema kamheshimu mwenzake? Kauli tengua, sawa?
Yaani kabisa umekuwa unaongea hivyo na hapa ni kwetu.
Mimi ni mshenga, pia ni chawa wake. Siwezi kukuficha neno hata hili